Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Nitasikiliza sikiliza kidogo watu waseme. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenyekiti wa CCM na mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi, mgombea mwenza wa urais wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mgombea wa kiti cha rais kwa upande wa Zanzibar. Ndugu Stephen Wasira, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Balozi Dr. Asha Rose Migiro, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Viongozi wote wa chama wa ngazi zote mliopo hapa, wanachama wenzangu, mabibi na mabwana, CCM oye! Unajua, ninapoona umati kama hivi huwa nasikia raha sana, naona uhai wa chama chetu. Nilikuwa nanong'ona na Dr. Karume pale, nikaambia mnatukumbusha mbali, lakini miaka mingi iliyopita. Mheshimiwa Rais, niruhusuni nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuturuzuku uhai na kutuwezesha kujumuika hapa siku ya leo, siku ambayo ni muhimu, adhimu na ya kihistoria, ya uzinduzi wa kampeni ya mgombea urais wa CCM na mgombea mwenza wake. Ni bahati iliyoje kupata nafasi ya kuishuhudia siku ya leo. Napenda kuanza kwa kutoa pongezi nyingi kwako Mheshimiwa Rais kwa kuchaguliwa na mkutano mkuu kupeperusha bendera ya CCM. Tena umechaguliwa kwa kura zote za ndio za wajumbe wa mkutano mkuu. Inathibitisha kwa kiasi gani wana CCM wana imani na uongozi wako. Haijapata kutokea. Najua kulikuwepo na maneno au vijineno eti utaratibu umekiukwa, na mie nililaumiwa kwa jinsi nilivyosema pale kwenye mkutano mkuu, lakini nasema waliokuwa wanayasema hayo ama hawafahamu utaratibu wa chama chetu, na kama wanafahamu labda wamesahau au wanajifanya hamnazo. Tangu tulipoanza mfumo wa vyama vingi ndani ya CCM tumejiwekea utaratibu kuwa rais wetu aliyopo madarakani anapomaliza kipindi cha kwanza na akataka kipindi cha pili, huwa anapewa nafasi peke yake. Ndivyo ilivyokuwa kwa Rais Mkapa, ndivyo ilivyokuwa kwangu, na ndivyo ilivyokuwa kwa Rais Magufuli. Kwa nini leo kuwe na kelele la kutaka iwe tofauti kwa Rais Samia? Sababu yake nini? Mbona haya hatujayasikia kwa Mkapa, hatujayasikia kwa Kikwete, Wala tujasikia kwa Magufuli. Na kinachonishangaza mimi, wale ambao wanasema sana kwa na kimbelembele, wao wenyewe walikuwepo wakati wa Mkapa, walikuwepo wakati wangu, lakini leo wanataka kuwatia wana CCM na Watanzania jakamoyo kwa jambo ambalo ni halipo. Chama kimeshajiwekea utaratibu wake, na mimi ni utaratibu mzuri, utaratibu huo uendelee na kuheshimiwa. Lakini mimi naamini mwangwi wa Samia miaka mitano tena umeletwa na watu baada ya kuridhika na kazi nzuri ulioifanya Mheshimiwa Rais, ulioifanya katika miaka mitano au minne na ushei ya uongozi wa nchi yetu. Kama tunavyokumbuka, ilikuwa tarehe 19 Machi Mheshimiwa Rais Samia alipoapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipokea uongozi katika wakati wa na mazingira magumu ya kupoteza rais aliyekuwa madarakani kufuata kifo cha Rais John Pombe Joseph Magufuli. Ni mara ya kwanza nchi kukutwa na tatizo la namna ile. Kulikuwa na mashaka makubwa kwamba yatakuwaje, mambo yatakuwaje, na maswali makubwa yalikuwa hivi, huyu mama kweli ataweza kuongoza nchi hii? Nadhani Mheshimiwa Rais ulisikia maneno hayo, na ndio maana ukasema huyu aliyesimama hapa ni rais ambaye ni mwanamke. Rais, ulikuwa unatutoa hofu na kutaka Watanzania tutambue kuwa rais ni taasisi ambayo haina jinsia, inaongozwa kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa kanuni, na ulithibitisha kuwa unayajua hayo na kwamba uko tayari kuyatimiza. Leo miaka mitano baadaye umetuthibitishia pasi na shaka yoyote kuwa umeamudu vyema mamlaka na madaraka ya Rais wa Jamhuri wa Muungano na Amiri Jeshi Mkuu. Hongera sana. Kwa ujasiri na ustahimilivu mkubwa, Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kulivusha taifa katika kipindi hicho kigumu na mashaka. Nchi imeendelea kuwa na amani, imeendelea kuwa tulivu, ina umoja, mshikamano na maendeleo yanaonekana. Asiye na macho haambiwi tazama, na mwenye masikio haambiwi sikia. Labda tu kama ana roho ya korosho. Naomba ikumbukwe kwamba marais sisi tuliopita kwenye huu mchakato wa tangu vyama vingi tulikuwa na muda wa kujiandaa, maana kila mmoja alipanga akatengeneza na timu yake na watu wake na sera zake. Emmanuel anajua. Lakini Mama Samia alijikuta rais ghafla bila kutarajia. Alikuwa ziarani Tanga, akaletewa habari kwamba rais amefariki.
Akatoa taarifa usiku wa manane. Lakini alichukua muda mfupi sana kujiimarisha katika nafasi hiyo. Alikuwa kama komando aliyetua kwa mamvuli eneo la mapigano huku akiwa anapiga risasi. Mama Samia alipokea nchi ikiwa imeanza kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati iliyoachwa na hayati Magufuli. Bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa makao makuu ya serikali Dodoma, ujenzi wa reli ya kimataifa SGR, ujenzi wa daraja la Magufuli na mingineyo. Na miradi yote hiyo ilikuwa inahitaji fedha nyingi ambazo bahati mbaya mingine haikuwa imepangwa katika bajeti za serikali. Baadhi ya watu walisema wazi wazi kuwa miradi hiyo itamshinda, lakini kwa uhodari na ujasiri mkubwa ameweza kukamilisha miradi hiyo kuliko vile ilivyotarajiwa, na anaendelea nayo. Kama mradi wa SGR sasa anaendelea nao, anatoka Dodoma kwenda Tabora, baadaye kutoka Isaka kwenda Mwanza, Tabora kwenda Kigoma, Uvinza kwenda Burundi. Yote hayo hayakuwepo wakati anapokea. Rais Samia ni kiongozi mwenye maono ya mbali. Amekuja na ubunifu mwingi ambao umesaidia kutatua baadhi ya changamoto zinazoikabili nchi yetu. Amebuni falsafa ya R4: maridhiano, ustahamilivu, mageuzi na kujenga upya taifa. Reconciliation, resilience, reform and rebuilding. Falsafa hii pamoja na kuwa chachu ya maendeleo imesaidia sana kuimarisha na kustawisha amani, umoja, utulivu na muungano wetu. Waliokuwa wamezuiliwa kufanya mikutano sasa wanafanya, na wengine wakifanya mikutano wanamtukana Samia. Uongozi tabu bwana. Amepokea uongozi wa nchi yetu katikati ya janga kubwa la Uviko, lakini ametuongoza vyema, taifa likavuka kwa salama na madhara kuwa madogo kuliko vile ilivyokuwa inatarajiwa iwe. Jamani, hizo ndizo sifa za kiongozi bora. Unatambua changamoto, unatafuta majawabu ya hizo changamoto. Na huyo ndiye Samia Suluhu Hassan. Lakini ubunifu mwingine aliyoufanya ni jinsi nchi yetu ilivyotumia fedha za Uviko 19 kutoka Benki ya Dunia. Mataifa mengi ya Afrika na baadhi ya nchi zilizoendelea walitumia fedha hizo kutoa ruzuku kwa makampuni ya wafanyabiashara, wakanufaika wafanyabiashara, wananchi hawakunufaika. Ubunifu aliofanya rais wetu umewezesha Watanzania kunufaika kwa sababu fedha hizo zilipelekwa kutumika kuimarisha huduma za jamii. Zimeweza kuimarisha utoaji wa huduma ya afya na maji, ujenzi wa hospitali za kanda, mikoa, vituo vya afya na wilaya. Zimewezesha ununuzi wa madawa, vifaa tiba na vitendanishi. Kwa upande wa elimu, zimetumika kwa ujenzi wa madarasa, shule mpya toka msingi, chekechea na sekondari. Umepunguza msongamano mashuleni, umewezesha vijana wengi kupata nafasi ya kusoma. Huyo ndiye Samia Suluhu Hassan, mwenye maoni sahihi, mwenye majawabu sahihi kwa changamoto zinazowakabili Watanzania. Ametunga sera mpya ya elimu ambayo utekelezaji wake umebadili elimu ya msingi kutoka darasa la 7 hadi kidato cha 4. Mimi nilipokuwa nasoma darasa la kwanza mwisho darasa la 4, unafanya mtihani unakwenda middle school, unafanya mtihani ndio unakwenda sekondari. Leo kwa sera hii mpya ya elimu, anatakiwa kijana akianza darasa la kwanza aende moja kwa moja mpaka form 4. Jamani, hayo ni maono ya mbali, ni maono yanayolipeleka taifa mbali. Huyo ndio Samia Suluhu Hassan. Rais Samia Suluhu Hassan ametekeleza kwa vitendo dhamira yake ya kumtua mwanamke ndoo kichwani. Kina mama wanasumbuka kwa kutafuta maji. Leo miradi mingi ya maji imejengwa mijini na vijijini. Kina mama hawasumbuki tena kama ilivyokuwa zamani, lakini kazi bado haijesha, na ndiyo maana katika ilani hii imeizungumza kuikamilisha hiyo kazi. Mpaka ndoa zilikuwa zinavunjika kwa wanaume wenye wivu. Toka umetoka alfajiri mpaka saa hizi hujarudi, niambie, sema kweli. Lakini Mama Samia ametupunguzia hili jamani. Tunataka nini tena zaidi ya kumpa nafasi awapate kipindi cha pili afanye mazuri zaidi. Mama Samia amefanya mabadiliko ya mfumo wa kodi, wa ukusanyaji wa kodi, na kufanya uwe rafiki zaidi na kuwawezesha wafanyabiashara kukua na mapato kuongezeka. Wafanyabiashara walikuwa wanakimbia. Mama amelitambua hilo, ametengeneza utaratibu, ameunda tume maalum imeshughulikia marekebisho yanafanya. Wafanyabiashara sasa hawahamaniki na kufikiria kuondoka. Huyo ndio Samia Suluhu Hassan ambaye CCM imemleta, inampeleka mbele ya wananchi akachaguliwe tena. Akichaguliwa tena tunanufaika zaidi ya tulivyonufaika kipindi hiki. Mama Samia ana silka ya uvumilivu na subira. Katika kufanya maamuzi hakurupuki, anafanya uamuzi makini baada ya kutafakari kubwa na kuridhishwa na sababu na vigezo. Amejitahidi kulinda na kuondoa changamoto za muungano. Muungano wetu sasa una utulivu mkubwa. Naamini uzoefu wake kama waziri wa muungano umesaidia sana katika kuendelea kuimarisha muungano, na kwa hili amethibitisha kwamba yeye ni Mtanzania kindakindaki, si Mtanzania wa mchongo. Vile vile katika kipindi hiki cha wa kwanza amesimamia vizuri mahusiano na madhehebu ya dini na kujawa na migogoro ya kidini kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Maana miaka yangu mimi ilikuwa usiseme. Anathamini sana haki za watu.
Ndio maana ameanzisha Tume ya Haki Jinai ili kuja na mapendekezo ya namna ya kuboresha mfumo wa utoaji haki nchini. Kuthamini kwake haki za binadamu bila shaka ndiko kulikopelekea kauli mbiu ya ilani ya CCM ya mwaka huu, kazi na utu. Tufanye kwa bidii, kwa juhudi na maarifa, tukizingatia tu haki, sio tu haki bali na utu wa mtu. Tukimpa fursa ya kutekeleza kauli mbiu hii, sina shaka kwa maendeleo, haki na amani nchini itaimarika zaidi. Rais Samia anatambua changamoto zinazoikabili nchi yetu zilikiwepo fursa za ajira kwa vijana, na baada ya kukamilisha utekelezaji kwa hiyo miradi mikubwa, ameandaa mikakati ya maendeleo ya kupunguza changamoto hizo. Amekamilisha Dira ya Maendeleo ya 2050 inayotoa mwongozo wa mwelekeo wa taifa la Tanzania katika miaka 25 ijayo. Ndio maana nikasema ni kiongozi mwenye maono ya mbali. Mambo aliyoyafanya Rais Samia ni mengi, utahitaji siku nzima na hata zaidi kuyasemea. Ila nitakuwa sijatenda haki nisipotambua jambo moja tu kubwa alilotufanyia, kukuza utalii nchini. Mheshimiwa Rais, filamu ya Royal Tour imekuza sana sekta ya utalii kuliko ilivyowahi kuwa. Mimi napenda sana kupumzika kwenye hifadhi za taifa. Zamani kulikuwa na low season na high season. Sasa hivi kwenye hifadhi zetu hakuna low season wala high season. Muda wote ni high season. Kwa hiyo mimi nasema jamani, hayo ni baadhi tu ya mambo mazuri aliyoyafanya Rais Samia, ambayo ndiyo yanayoeleza kwa nini kwenye mkutano mkuu kukawa Samia mitano tena, Samia mitano tena, wakatengeneza azimio, ikapigwa kura, akapata 100%, amekuwa mgombea wetu. Na mimi naungana na wale waliomteua kuomba tumchague Rais Samia Suluhu Hassan aendelee kuwa rais wa nchi yetu kwa miaka 5 ijayo. Lakini kati ya wagombea wote wale, si wako 11, sio? Mama Samia ni mgombea pekee ambaye ana uzoefu mkubwa wa uongozi. Anaijua serikali ya Jamhuri ya Muungano, anaijua vizuri serikali ya Mapinduzi, ametumikia serikali zote mbili. Pia amewahi kuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba, amekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Sasa anamaliza kipindi chake cha kwanza cha rais wa awamu ya sita, rais wa sita wa nchi yetu, tena kwa mafanikio makubwa. Changamoto zetu za sasa kama taifa anazijua fika, ameshakuwa anazishughulikia kwa ufanisi mkubwa. Sasa naomba ridhaa ya kumaliza. Sasa anaomba ridhaa ya kumalizia muhula wa pili wa serikali yake ya awamu ya sita. Hakuna mgombea mwingine yeyote wa kiti cha urais anayemkaribia kwa uzoefu na kujua changamoto za nchi yetu kama yeye. Waingereza wana msemo ambao wanasema, wenzetu wa Bukoba wanasema hasa wameusema wao, she has stood the test of time. Yaani amekuwa kiongozi wa muda mrefu, Aliyedhihirisha uvumilivu, ustahimilivu katika uongozi, na hivyo vyote vinamfanya kuwa mgombea mwenye thamani kubwa kwa taifa letu. Nami naomba wananchi wa Tanzania tumchague, tumpe nafasi tena aongoze nchi yetu. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!